Sote tu mashuhuda kuhusu athari zilizotokana na janga la Uviko 19 katika sehemu mbalimbali duniani kote. Ugonjwa huu wa Uviko 19 kwa sehemu uliathiri utoaji wa upatikanaji wa huduma za VVU na UKIMWI. Pamoja na jitihada za nchi mbalimbali kupambana na ugonjwa huu, bado kumekuwa na wimbi mbalimbali, wimbi la kwanza, la pili na wimbi la tatu. Na taarifa ya Shirika la Afya Duniani ya tarehe 26 mwezi huu, mwezi uliopita wa mwezi wa 11, imeonyesha kuwa kuna anuwai mpya ya kirusi cha Uviko 19 na kufanya kuwa wimbi la 4 la ugonjwa huu wa Uviko 19. Napenda kusisitiza tuendelee kuchukua tahadhari ili kujikinga na tishio hili la wimbi la 4, ikiwemo kuvaa barakoa, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, kutumia vitakasa mikono au sanitizer, kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa kujitokeza kupata chanjo, lakini pia kufanya mazoezi wakati wote kulingana na uwezo wa afya yako. Kuhusu chanjo, chanjo ni hiari, lakini ndugu zangu nataka niwaambie ni muhimu sana kuchanja. Ina faida kubwa, kwani inaupa mwili nguvu ya kupambana na virusi vitakavyosababisha magonjwa haya. Aidha, mtu aliyepata chanjo hata kama ataambukizwa virusi vya Uviko 19, ugonjwa hautakuwa na matokeo mabaya sana kama yule ambaye hakuchanja kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukachanja. Na taarifa nilizo nazo hapa kiwanjani tuna banda la chanjo. Ukitoka hapa nenda kachanje. Ndugu wananchi, wataalamu wetu wa ndani kwenye hili la chanjo wameendelea kututhibitishia kwamba chanjo hizi ni salama. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu chanjo hizo zilifanyiwa uchunguzi na wataalamu wetu. Ni vyema kila mmoja wetu achukue tahadhari ya kujilinda na kulinda wenzake kwa kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa